Lakini pia tunaleta milioni 124 kwa ajili ya matengenezo maalum Kajuguti kupitia Rubale mpaka Bisha, lakini pia Nyabionza mpaka Kafunjo, lakini kutoka Kibaoni Nyabionza sekondari mpaka Kakurahijo, kutoka Nyakakikita mpaka Kadegesho, alafu nyingine Lukole mpaka Kidarama, alafu Lukoyeyo mpaka Kantabile mpaka Nyankasimbi, lakini nyingine Ahamulanamana mpaka Buseti. Barabara zetu, barabara sisi hatuna mashaka na nyie wana Karagwe. Kazi hizi zote zinafanywa na mtoto wenu Bashungwa. CCM oye! Wana Karagwe, nyie ni wakulima, mnalima mazao mengi, mazao biashara na chakula, kahawa, lakini pia naambiwa mnalima pia na mazao mengine kama vile mazao ya bustani na mazao mengine kadhaa. Yote hayo ni mazao yetu. Nataka niwaambie, serikali inasimamia kwa ajili ya kilimo mpaka masoko. Wengine na ambao walikuja hapo wakasema kahawa yenu serikali imewaibia fedha. Nataka niwaambie huo ni uzushi na ni uongo uliokithiri na ni upotoshaji. Serikali hainunui mazao. Serikali inasimamia biashara ya mazao ya wananchi wake. Kushuka kwa bei ya kahawa msimu uliopita, wote mnajua sababu zake. Nataka niwaambie, haikuwa kwenye kahawa peke yake. Bei ya mazao ya korosho, bei ya zao la tumbaku, bei ya pamba haikuwa mzuri msimu uliopita, na hii ni kwa sababu ya korona. Korona ambayo nchi nyingi imeathiri masoko. Korona kwenye nchi za wenzetu wamefungiwa ndani ya nyumba zao kutoka nje, na hao ndio waliokuwa wanakuja kununua kahawa na korosho huku na pamba. Korosho ambayo tulikuwa tunauza 3,500 kwa kilo, mwaka jana tumenunua tumeuza kwa shilingi 1,800. Pamba ambayo tulikuwa tunauza kwa shilingi 1,200, mwaka jana tumeuza kwa shilingi 810. Tumbaku ambayo inauzwa kwa madaraja bei yake imepungua sana, haikuwa mzuri. Chai nayo pia bei ni ya chini sawa na kahawa. Mazao yote haya yameuzwa kwa bei ya chini kwa sababu maeneo yote ya minada hayakuwepo. Mnada wa kahawa huko Moshi, mnada mkubwa wa kahawa huko wakinunua pale Moshi, wanapeleka kwenye mnada mkubwa Nairobi. Nairobi hakukuwa na mnada kwa sababu ya korona, mpaka leo kuna korona. CCM oye! Kwa hiyo kuna shida ya korona imesababisha madhara mengi ikiwemo na madhara biashara ya mazao yetu. Kwa hiyo wazee wangu, mama zangu, wote waliokuja kusema hapa kwamba serikali imewaibia, serikali hainunui, serikali inasimamia, na bei za mazao zinatokana na soko la dunia. Kama wanunuaji duniani hawakutoka ndani ya nyumba, atakuja Tanzania, atakujaje? Hakukuwa na ndege zinaingia, hakukuwa na ruhusa kutoka nje, masoko yote hayakuendelea. Kahawa imenunuliwa na wenyeji, wameweka ndani, wanasubiri masoko, hawajui ni lini. Kwa hiyo bei haikuwa mzuri, sio kwa sababu ya serikali, ni kwa sababu ya korona. CCM oye!